Mjambo. Nashangaa tu sana, na hii ni mawazo yangu tu, na kila mtu aichukue vile anataka kuichukua, lakini inanishangaza tu sana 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 kusikia watu wanalaumu sana watu wa Bukavu, sana sana Bamushi. Niko na haki ya kuongea kama Mushi na siongei kwa sababu naongea kwa niaba ya Bamushi wote, naongea kwa niaba ya mimi mwenyewe. Inauzi sana kwamba kuna watu ambao walikuwa wanategemea, na kwa bahati mbaya sauti zingine ziko zinasimama zikiongea hii upumbavu ni za Bamushi wenyewe. Watu walikuwa wanategemea na wanangoja watu wafe kwa mji wa Bukavu. Watu wanasikia vibaya tu sana ya kwamba watu hawakupigana na vita damu ikamwangika katika mji wa Bukavu. Inanishangaza, sielewi hii roho mbaya iko namna gani. Saa hizi basema Kiswahili generally watu ya Kivu wanawindwa kila mahali, wenye balikimbia Burundi habako mwamani vile, wenye balikimbia hata Kinshasa ndani ya nchi yao habana amani. Kasai watu bako wanawindwa saa vile wanawindwa panya. Na kwa sababu ya nini? Ati kwa sababu hakuna damu yenyewe ilimwangika Bukavu. Goma kwenye watu walikufa zaidi, wengine wanaongea mpaka 6,000 saa hizi. Mmewapatia nini? Mmewasaidiaje? Kama ingekuwa ni baba yako amekufa au mama yako amekufa au mdogo yako amekufa au mkubwa, mngeongea hiyo upumbavu mko mnaongea saa hizi? Hiyo ujinga mko mnaongea kwamba watu hawakukufa. Na mimi nauliza, watu wangefanya nini? M23 yenyewe ilifika Bukavu, ba militaire ya Kongo balikimbia. Eske ba militaire wote wenye walikuwa Bukavu wote walikuwa Bamushi? Si tuliona ba militaire wengine wenye walikuwa Kufro, wengine walikuwa wanatoka Makabandundu, Makinshasa, banaongea Lingala. Wengine bako banakimbia, bako wanatukana president, wanamwambia tufi ya mama naye. Aba watu walikuwa ni Bamushi, aba watu walikuwa ni Barega, aba watu walikuwa ni Babembe, aba watu walikuwa ni watu ya Kivu. Kwa nini watu wako na akili ya upumbavu? Watu wa Kivu tuko easily manipulated. Na ndio maana hata tukienda ngambo zingine za Kongo kule wanataka Wanyarwanda, na tunaitika na tunafurahi na tunapiga mikono na tunaungana na wale ambao wanatushusha na wanaongea kwamba mmoja wetu ama wamoja wetu ama viongozi wetu wako. Kwa nini wengine hata kiongozi wao akuwe mubaya namna gani wanasimamaga na yeye? Kwa nini? Kwa nini watu walikuwa wanaongea juu ya Paluku akiwa gouverneur kule Nord Kivu, walifanya juu chini wamtoe pale, bandugu yake walisimama na yeye. Mwenye ako kukiti saa hizi, watu wote wenye bako na akili timamu, labda kama nyinyi mnazania sie bakongole benye hatukubaliani na Tshisekedi tuko na roho mbaya, mwende msikilize ba Cameroon, mwende msikilize ba Togole, mwende msikilize ba Nigeria, mwende msikilize ba Sudane, msikize watu wengine wanavyofikiria juu ya nchi yetu, wanavyofikiria juu ya serikali yetu, wanavyofikiria juu ya rais wetu. Ikiwa kama wananchi wangekuwa wanajeshi wangekuwa wanalipwa vizuri, ba militaire wangekuwa bako motivé, me armée yenyewe ingekuwa iko organisée, ingelikuwa iko na commande yenyewe iko sawa, hiyo vita haingengoja inafika Bukavu, hiyo vita haingengoja inafika Goma. Unajua mko mnaongea kama watu ambao akili zenu hazifanyi sawa. Hebu niwaulize, mnajua hii vita ilianza wakati gani? Depuis 2021. 2021, 21, 22, 23, 24, tuko 2025, 5 ans. Walichukua Bunagana, mkaangalia mkanyamaza. Watu wa Bunagana si binadamu, wenyewe walikufa kule, zilikuwa ni mainzi, hamukuwa na shida. Walitoka Bunagana wakaenda Rutshuru, hamukuwa na shida. Watu waliokufa kule, watoto ambao walifanywa manani, watu walikimbia makwao. Mnakumbuka ile makade refugee yenye ilikuwa kando kando ya Bukavu pale, ya nani ya Goma pale. Watu wanakosa mpaka chakula ndani ya kande refugee pale, ndani ya nchi yao. Wamekimbia, wako wanalia hata chakula ya bure wapati. Wenyewe walikimbia makwao huko Maruchuru, huko Makiwanja, huko Mamasisi. Watu walikimbia senka. Na msisahau kwamba tulikuwa mweta de siege.
Wametoa kuna guverneri alichaguliwa mbele kwa mandat moja na Tshisekedi, mandat ya kwanza Tshisekedi alichaguliwa, maskini wa wenyewe, alifanya kazi kama mwezi moja, kama mwaka moja, hata sijui kama alimaliza mwaka. Baka mtoto wanaleta ba gouverneur militaire. Kila mtu mu Nord Kivu alikuwa ni militaire. Kuanzia gouverneur, bourgmestre, nini nini, lakini vita haikurudi nyuma. Kila siku tunachikia miji inachukuliwa na haikuwa récupérée. Watu wakaleta maarmées zote za hii dunia wakaweka pale ndani, lakini vita haikuisha. Leo Goma imechukuliwa, watu wanakufa, mnapiga makofi. Wanaenda Bukavu, watu hawakukufa, mvuvuza takeo bashi. Kwani bashi oh God, hii ujinga achaneni nayo wandugu, achaneni nayo. Si tu nyie wenye wanajiita bamushi nyi peke pia ambao mnasimama kuregretter au kusikia vibaya kwamba bamushi habakukufa kwenu, na wengine mko mnaongea maconfort Bulaya, huko réfugié huko Bulaya, unalala bure na watoto yako, unasimama unaongea upumbavu. Hata sasa hii masasi hazikupigwa Bukavu, lakini watu wako wanakufa tu bado. Bengine maduka zao zilikuwa pillées au hiyo nani M23, mnasema M23 ilikaa imechukua Kavumu 2 jours, ba militaire bashajikimbilia, polisi walishajikimbilia, vile ilikuwa haina mtu anaiongoza, njoo watu walianza manani ma pillage. Wengine wanasema ilikuwa ni stratégie sijui ya nani kusudi wavunje nguvu za hao bamushi mko mnasema, au za watu ya Kivu ambao bako na ni wafanyabiashara pale, waliacha vile ikuwe vile kusudi vitu vyao viporewe. Watu wa Bukavu, watu wa Est ni ba travailleurs. Hata kama watu waliiba watasimama tena kwa miguu yao na biashara zao zitasimama tena. Watasimama tu. Ile ile nguvu na ule ule Mungu mwaliwasaidia, bakaanza hiyo biashara, bakafungua hiyo maduka, bakafungua kameza kenye mtu alikuwa nako, hata kama alipora, Mungu atawasaidia, watasimama tena kwa miguu yao. Na hiyo nchi hakuna apology yenye mtu ako nayo. Hakuna mtu alienda kupiga simu kwamba nataka kuzaliwa Kongo, nataka kuzaliwa Kabare, nataka kuzaliwa Ngweshe, nataka kuzaliwa Kavumu, nataka kuzaliwa Burega au Shabunda au Misisi au Uvira au wapi. Hakuna mtu alipiga simu. Mtu alizaliwa kwenye alizaliwa, and nous devons être. Serikali iko na kazi ya kutunza wananchi, ya kutunza raia na mali yake. Serikali ikishindwa kazi ni kama baba ndani ya nyumba, adui anakuja na baba na mama wanakimbia, alafu wanabaki wakilaumu watoto kwamba watoto hawakupi. Ni watoto ndio walipaswa kujitunza, kujichunga, au baba na mama ambao wako supposé kufanya ulinzi wa watoto wao? Hii ni ujinga hii. Na hata watu wengine wanapoambiwa kwamba Waswahili wanawindwa windwa kila mahali huko, mnasema msichochea. Hakuna mtu wako anachochea, lakini watu ambao wako nakufa ni binadamu na wanakufa katika nchi yao. Wakiuliwa na M23 ambao tunasema ni Wanyarwanda, tunaweza tukaelewa. Bakienda bafukuzwe ma Burundi au Marwanda kwenye wanakimbilia, tunaelewa. Lakini ndani ya nchi yao bo peke, dans leur propre pays. Ndio nilikuwa nauliza kama batu ya Bukavu nao bakisema bawinde watu wa kutoka ma provinces zingine, juu bakongomani wako kila mahali. Sasa na vile Waswahili bako sehemu zingine za Kongo, batu wengine ya Kongo nao bako ndani ya vile. Hiyo nchi itafikia wapi? Alafu mnapigia serikali mikono, serikali yenyewe ambayo instead ya kutunza wananchi wake kuna waangalia wakiuana. Tuachane na hiyo ujinga bana.